Maisha siku hizi imekuwa ngumu, hata siku hizi wasichana wakuchi sleepover. Kichalipo watu sijui wanasema sijui corona imeleta shita, tutashikwa na corona. Na chuma za tosh zitashika kwa kutu. Hata unachua wachezaji pia wasipofanya mazoezi hawezi kucheza boli. Tosh lazima itakuwa dormant sana. Lakini nilitumia chusi Shiro kafea, wacha nimpigie simu nione venye amejipanga akuje kasleepover. Aro, haro Shiro. My only kienyeji chicken surviving in Central Region. Habari yako? Ni Boniface Wabby. Yule kijana alikutumianga fare chusu kuje kasleepover. So nilikuwa nimeoka na niko fresh, nilikuwa nauliza unakucha au unasemaje? Hata iwezekani. Kwa sababu gani? Tukiaka alipona corona, so na mnaenda kusherehekea sa family. Angalia hata pia mimi nipate family. Fanya hivi, kuja kasleepover tusherekee pamoja. Hauta make. Sasa na venye nilikuwa nimeoka utanisaidia aje Shiro? Haitawezekana. Okay, basi fanya hivi, kama haitawezekana nirudishie 200 shillings zangu nilikutumia kama fare. 200 shillings zote Shiro ulikula nazo, ulirarua nazo avocado zote. 200 shillings niling'ang'ana kufanya mchei, ukakula nazo avocado. We, aro, tena imagine Shiro ananikatia simu na hata tuchelewana venye atarefund hizo to. Sasa hawa watu wa Central ndio maana hata Dangote mwenyewe, Simba mwenyewe Diamond anaogopa. Alichofanyiwa na wana Central haisi rutia huko. So nitafanya aje? Nikipigia Nariaka simu naye Nariaka naye anasema ati kila siku nikimuita huku Nairobi, ilikuwa akitaka nimpeleka out nampeleka tu pale Kibera kuangalia vise yake, na hata akiniambia nimpeleke aangalie aone game park aone ostrich na wanyama, namwambia tu aende angalie kuku pale, na tuko na wanyama wengi huko Western, anaweza hata angalia vikita mkupi wanyama ili na mbongi yangu na ikichua kwamba nimeoka na huwa sioki mara mbili kwa mwezi, si nitakuwa I'll be a laughing stock kwa hapa mtaani au namna gani?